Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Wakati uko jela umeambiwa mkeo kauza nyumba Dodoma au ulijua baada ya kutoka?
Nilijua baada ya kutoka.
Na hakuwahi kuja hata siku moja.
Hajawahi kuja.
Nataka kujua ulivyotoka, yaliyotokea baada ya Molinge kutoka. Tuanzie hapa.
Kampigia simu mke wangu Huyu hapa.
Wa Dodoma. Okay.
Bwana mwenzio nimetoka, nauli sina. Kaniambia nauli mimi sina na nipo.
By the way, ulikuwa Isupilo
Nilikuwa nakaa Isupilo.
mwaka mmoja. Napajua shule ya Isupilo naijua baba, wala siulizi. Umechomoka huna nauli mwanangu, umepiga simu wapi?
Kapiga simu kwa mke wangu. Bwana naomba bwana nitumie nauli mwenzio sina. Kaniambia mimi nauli sina na nipo kazini.
Umechomoka huna nauli mwanangu, umepiga simu wapi?
Kapiga simu kwa mke wangu. Bwana naomba bwana nitumie nauli mwenzio sina. Kaniambia mimi nauli sina na nipo kazini. Kaambia basi poa.
Lakini yeye jela alikuwa anakuja kuja.
Alikuwa anakuja. Tripu ya kwanza alikuja tu vizuri. Tripu ya pili akaja na hawala yake ambayo akaniambia kwamba huyu ni kaka yangu. Nikawa nimemmaki sura.
Tulia kwanza. Mbona umewaisha hawala wakati mtu kaja na blaza wake Molinge una jazba? Ilikuwaje? Of course niambie, alikuwa anakuja mara ya kwanza peke yake, ya pili peke yake.
Macho. Alikuja mara ya kwanza peke yake, alikuja vizuri. Mara ya pili ndo akaja na huyo mtu. Sasa katika kutambuzana pale tunaongea pale tuko admission. Nikiangalia macho ya mke wangu na macho ya jamaa nikatambua kitu ndani yake.
Kweli. Nifundishe na mimi siku moja nijue nini uligundua.
Kulikuwa na macho ya wizi, yani kwamba hapa kuna kitu kimefichwa,
Wana vizia vizia hivi.
kiko nyuma ya pazia. Siku ya tatu ilikuwa tarehe 15 tukaenda mahakamani. Hakimu mfawidhi akamwambia Luka, chukua simu ongea na familia yako. Ilikuwa mida kama hii, nikampigia, nikamwambia
Hakimu alikupa simu yake.
nikaongea naye, nikamwambia makini mama fulani, utakufa na magonjwa, mimi ndani niko vizuri. Fikiria unanidanganya, naambia kaka yako wakati ni hawala yako. Kwa nini uniumize namna hiyo wakati unajua mimi na maumivu humu ndani?
Uko jela.
Wakati unaongea wako na wafanyakazi wenzake kazini, wanasema we baba Molinge yuko nani? Yuko wapi? Yupo gerezani. Haya anapataje? Angalia wewe unachokifanya sio kizuri. Ile saa 11 nitoke, ngoja nitoke nje nitembee tembee nizunguke tena nje. Nakutana naye alisita akaguna hivi kaniangalia afu akanifyonza akapita. Kaingia ndani.
Jamani, si hamjaonana siku nyingi.
Hakunisalimia. Alivyoingia ndani kapumzika. Cha kwanza alianza kuanza kuweka mazingira yake vizuri mle ndani. Wakati huo tayari nimekuta kuna kadi ambayo alikuwa tayari ameshaandaa kadi kuolewa, zilikuwa zimebaki siku 8.
Kwamba anataka kufunga ndoa.
Anataka kufunga ndoa, afu hata ndugu zake hawana taarifa. Yaani ndoa nimezifuma mle mezani.
Zile kadi umezifuma mezani.
Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Jackie Mwenga Waifunda pale. Basi mimi nikanyamaza. Sasa wakati huo sijui mwanaume ni nani, ila jina linaonekana mle kwenye kadi. Tu kuna jamaa mmoja Waifunda anaitwa J4, akawa amenipigia picha yule jamaa akanitumia.
Yule anaenda kuoa sasa.
Anaanza kuchagua ule mchele kwa saa 3 usiku. Nikamwambia kwani huyu ni nani? Kwenye simu. Huyu ndio mume wangu, ndugu zangu mimi wewe hawakutaki.
Ghafla.
Hawataki. Hawataki kabisa mimi niolewe na wewe, nirudiane na wewe. Kama mke wangu. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri mimi nipate matatizo, nikishaenda kule, nikirudi hapa ndo nikute umebadilisha. Kwa nini usingeniambia kutoka muda? Ulipiga magoti ukalia. Wewe ndio umesababisha hadi mke wangu tumeachana. Leo nilikurudia wewe kupitia huruma ambayo nilikuwekea wewe, nikakuamua kupokea na nikaanza kulea. Leo mwenzangu huruma hiyo umepoteza. Haya, acha tuishi, tumeishi hivyo. Saa 7 usiku tunaendelea kugombana hilo. Kanifukuza, ambia ondoka kabisa, sikutaki. Kachukua vinguo vyangu vilikuwa tayari, si nilikuwa nakaa gerezani, manguo nimeacha kule. Nimekuja na nguo chache tu. Kazitupa nje. Mimi nikaokota, mvua inanyesha, nikaingia barabarani IT ikasimama, nikapanda Mafinga.
Mafinga. Saa ngapi hiyo?
Saa 7 usiku. Fika Mafinga pale na kageto nikaa niliachaga pale. Fika pale kitanda hakipo, godoro halipo, asema alikuja kuchukua mke.
Kipindi kile unafanya green kule.
Akasema alikuja mke wako akachukua vile vitu vyote kabeba, kaondoka. Mke wangu kumuuliza, anasema mimi sijaja. Sasa nani sijui.
Basi nikaishi kwa maisha magumu magumu hivyo, nikaanza maisha Mafinga kale kale.
Kwa hiyo ikabidi sasa uanze maisha Mafinga. Kwenye kageto kale kale.
Ila sasa kazi Evergreen roho hainitumi kurudi, ila Wachina wanapenda mimi nirudi.
Wanasema urudi.
Nirudi, lakini sipendi kutokana nikiingia mle kuna watu ambao wananihukumu, wanapelekea kunipa hasira kwa sababu wananikumbusha ile tukio ambalo sikufanya afu nimeadhibiwa.
Na wewe unajua ukweli.
Kwa sababu sikufanya, sasa mtu akianza kunihukumu ananirudisha nyuma kwenye kimawazo na uchungu unapanda. Kwa hiyo nikaishi pale, nikaishi pale, baadaye nikaamua kutafuta kazi, nikapata kazi kwa jamaa mmoja Mafinga kule, anakaa Itimbo. Kanipeleka Idete.
Ndani kabisa.
Nikalinde mbao kule, nikaa nalinda mbao kule, nimelinda kule. Usiku simba kaja kaanza kunguruma, yani jirani tu.
Kana
Usiku nikajitahidi nikakimbia mpaka sehemu moja kuna miti mirefu nikapanda. Mwisho wa siku nikajikuta kila nikikaa hivi kitu kinasema rudi nyumbani, mabaya yako utaona wote. Na mke wako hataolewa tena. Hiyo ilishasimama, rudi. Nikarudi, kurudi nyumbani tena mke wangu hanitaki, ananifukuza. Mara nikatambua mwingine tena. Mara nikatambua mwingine tena. Mara mwingine.
Yaani hata yule wa kumuoa sio, wamekuwa wengine watatu tena.
Sasa yule sikakimbia tayari. Sasa saa 9 mke wangu ananiambia mimi naenda NSSF nikaangalie hela yangu NSSF. Nikamwambia NSSF saa 9 wanafunga. Wewe sasa hivi unafua ndio uende saa hizi NSSF ni ofisi gani ambayo unakuta iko wazi? Usiende. Kama utaenda basi umekataa kunisikia mimi. Ukienda huko hatutaelewana. Kweli alisikia hakwenda. Wakati huo tayari namba yule jamaa nilikuta message mle kwamba mdanganye, mwambie unaenda mjini. Alafu uje njia panda Mgama hapo utanikuta. Kwa hiyo Wapo hapo, alafu na mke chake naye pale.
Mwana wapo hapo.
Unaona? Basi siku ya pili mchungaji akaja sema, Luka, tunaenda kujenga kanisa Ifunda, kanisa lile la KLPT linalojengwa Ifunda hapa Kilimahewa, nani kituo cha polisi hapa hapa nyuma. Basi nikamwambia mama, we nenda na mchungaji kajenge hiyo kanisa. Mimi ngoja nimalizie kuchimba kichoo, niweke bomba kila kitu. Nifunge choo patulie, maana choo kibovu hapa. Basi akaenda kule. Kwenda kule mimi nyuma nilichimba choo najikuta nguvu hazipo, baadaye nikamtumia message. Wewe jamaa, yule dada uliyoniambia nikuletee jana na pikipiki. Kwa hiyo nikuletee yuko wapi? Yuko sehemu gani? Jamaa akasema, akatuma message, kwani wewe nani? Sikumjibu. Kaangalia unani usajili, kaona jina langu. Kuona jina langu kanipigia simu. Wewe si fulani? Kaambia eh. Kaambia ah bwana, wewe si ndio ulikuwa na kesi ya mauaji hapa juzi hapa. Tena sasa hivi alafu unanidanganya. Nikamwambia kwani wewe mke wangu vipi? Una mahusiano gani? Mimi mwenzako naishi kwa shida hapa. Unaona ni vizuri labda? Basi sasa mimi nikawa namvumilia mke wangu kupitia nasema kwamba atabadilika, mbona wapo wengine walikuwa makahaba zaidi lakini wamebadilika, naye atabadilika. Kubadilika sio. Kafika mahali tena anadanganya, ambia mimi sina hofu kazini. Kumbe anazunguka pale anaenda kushinda Ruhuhu. Siku hiyo jamaa akaja ambia bwana, mke wako hivi yuko wapi? Kaambia yuko kazini. Ambia nenda Ruhuhu sehemu fulani utamkuta. Huko na jamaa fulani pale. Kwenda pale nifikia nyumba ya mwenyekiti. Mwenyekiti kumbe ndo mdogo wake.
Mdogo wake ndo anayemaliza mambo.
Akasema mbona dada anasema yeye hana mume? Nikamwambia hapana, mimi ndo mume wake na mtoto tuliozaa huyu, picha hii. Sasa huyu dada mbona muuaji hivyo? Nikamwambia basi naomba kesho kama sasa hivi ameshaondoka, naomba kesho mje pale tuweke kikao na yeye tumuite, afu na huyo mdogo wake njoo naye nimkabidhi mbele ya ndugu zake. Ila mwanangu naomba asome. Yale yote nilikuwa natoa, nilivyokuwa namhudumia jinsi anavyoishi, naomba kuhudumiwa. Ile jamaa itabidi achukue jukumu la kukimbia.
Kukimbia.
Mpaka sasa juzi kati hapa nimepata mwezi wa 10 tarehe 12 ndio nimetoka sasa, naitwa wapi? Mwendo kasi Dodoma.
Mwaka jana mwezi wa
Mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 12.
Yale matatizo shida ulikuwa bado unazivumilia mwanangu.
Zote navumilia.
Yaani uachi hivi. Ngoja kwanza Molinge, kwa nini uvumilivu huo? Nini?
Uvumilivu huu kanipelekea nikichunguza hali tuliyokutana. Tulikutana kwa hali mbaya. Mwenzangu kama yatima, mimi ndo akawa ananiangalia kama baba yake. Alafu na mimi nimekuja kupata tukio, yeye ndo alikuwa anakuja kuniona kule. Kwa hiyo nikawa nachukulia hivyo, alafu pia nikawa naamini kwamba kupitia nilipata tukio nikawa magerezani, aligeuka kuanza kuja kulambalamba pale na pale, baadaye atabadilika.
Kwa sababu haupo, nimekuelewa.
Sipo. Baadaye atabadilika, atatulia. Kubadilika ndo akawa abadiliki. Sasa nimeenda mwendo kasi, nafanya kazi kule.
Ilikuwaje ukapata mchongo wa mwendo kasi?
Kabla sijaenda kwanza mwendo kasi, nikawa nimefungua kibanda pale msikitini pale, hapa.
Pembeni.
Nikaa nauza kweli, nikaa na mtaji kama wa 300,000 hivi.
Ulikuwa unauza nini?
Nikaa nimeweka matunda, nyanya, sijui, yani vitu vingi mpaka Maharage nini nimeweka mle.
Fresh kumeamka.
Msiba ikitokea mchele wakawa wanakuja wengi, ilikuwa wengi walikuwa wanakuja kuchukua kwangu. Basi kwa saa saa 3 kama usiku hivi, kuna jamaa mmoja akatokea Kilosa huko. Anaitwa Ekonia Maile. Yule kijana aliishiwa nauli kutoka Ilula hapa pote alitembea kwa mguu.
Haiwezekani.
Sasa kule alifika usiku, kila akiomba msaada wanamkatalia. Sasa mimi kakuta kibanda bado sijafunga, kapitia pale usiku.
Niambia, alitoka Ilula mpaka IM alitumia masaa mangapi?
Kutwa nzima alitembea.
Asubuhi mpaka jioni.
Kwa sababu kuna sehemu alikuwa anapitia anahangaika kwa ajili ya kuomba kazi.
Ana inabidi
apate nauli labda kama atapata na.